Nikwambie kitu kimoja, mpendwa Mkristo. Kati ya mambo ambayo yanamtofautisha mtu anayemfuata Mungu na ambaye hamfuati Mungu ni roho aliyemo ndani yake, roho wa Mungu. Sasa mwandishi wa waraka wa kwanza wa Yohane alipokuwa anawaandikia wale Wakristo wa jumuiya lengwa, alikuwa anataka kuwaleta katika umoja, na katika umoja huu alitaka wasigawanyike, wasigawanywe na watu ambao wanakuja na mafundisho tofauti, mafundisho yanayokinzana na yale mafundisho yaliyokuwa yakifahamika juu ya Kristo. Na kwa kusema hivyo, alitaka wajue kwamba wapo watu wa roho mbili. Kuna watu wenye roho wa ukweli, yani roho wa Mungu, roho ya kuleta umoja, lakini pia kuna watu wana roho wa uongo, roho wa kuleta mgawanyiko, roho wa kuleta wasiwasi. Na hii tunaikuta tunaposoma sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6. Wapenzi wangu, msimsadiki kila mtu asemaye kwamba ana roho wa Mungu, bali chunguzeni kwa makini kama huyo mtu anaongozwa na roho wa Mungu au la. Maana manabii wengi wa uongo wamezuka ulimwenguni. Hii ndiyo njia ya kujua kama mtu anaongozwa na roho wa Mungu. Kila anayekiri kwamba Kristo alikuja akawa binadamu, mtu huyo anaye roho wa Mungu. Lakini mtu yeyote asiyemkiri Kristo hivyo hana huyo roho atokaye kwa Mungu. Mtu huyo ana roho ambaye ni wa mpinzani wa Kristo. Nanyi mlikwisha sikia kwamba anakuja huyo mpinzani wa Kristo, na sasa tayari amekwisha wasili ulimwenguni, mpinzani wa Kristo. Lakini nyinyi watoto ni wake Mungu na mmekwisha washinda hao manabii wa uongo. Maana roho aliye ndani yenu ana nguvu kuliko roho aliye ndani ya hao wao walio wa ulimwengu. Wao husema mambo ya ulimwengu, nao ulimwengu huwasikiliza, kwani wao ni wa ulimwengu. Lakini sisi ni wake Mungu. Mtu anayemjua Mungu hutusikiliza, mtu asiye wa Mungu hatusikilizi. Basi kwa njia hiyo tunaweza kutambua tofauti kati ya roho wa ukweli na roho wa uongo. Pendwa Kristo, katika wimbi la kuwa na manabii wengi katika kipindi hiki, miaka hii, ili neno likakuongoze kwamba roho wa ukweli na roho wa uongo. Yule mtu atakaye kuja kwako kama akuletee habari za kimungu, alihali anajidai kuwa mtumishi wa Mungu, amini kabisa huyo hana roho wa Mungu. Kama anakuletea mambo tofauti tofauti yanayokinzana na Mungu, huyo hana roho wa Mungu. Haya maneno ya kusaidia Mkristo mwenzako. Nikwambie kitu kimoja mpendwa.